Kwa hiyo ndugu zangu, sasa hivi sasa niombe wale vijana wenye nguvu, tunatoa mwili hapa kwa ajili ya ibada. Naomba vijana wote wasimame wenye nguvu, tuje kutoa mwili. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba sasa tusimame wote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mlio hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea ndugu yetu John ambaye ameaga dunia, apate kusamehewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake wote waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia
Katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Toka vilindini nakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu kati yetu sote, nani angesimama?
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga ya. Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe
kinga yangu.
Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, neno lake nimelitumainia.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ili tupokee msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, Kwa ajili ya mtumishi wako John, tunaomba pia watazame hawa watumishi wako wanaomboleza, wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako John uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, marehemu wetu apumzike kwa amani. Pumziko la milele umpe e Bwana, marehemu wote wapumzike kwa amani. He Bwana wa rehema, umjalie raha. He Bwana wa rehema, umjalie raha. He Bwana umjalie pumziko la milele. He Bwana wa rehema, umjalie raha, na mwanga wa milele umwangazie. He Bwana wa rehema, umjalie raha. E Mungu wastahili kuimbiwa Sayuni. E Bwana wa rehema, umjalie raha na kutimiziwa nadhiri Yerusalemu. He Bwana wa rehema, umjalie raha. Wewe unayesikiliza sala, kila mwanadamu aje kwako. E Bwana wa rehema, umjalie raha. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyo Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu. Tumwombee ndugu yetu John kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu John aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba mpokee mbinguni, twakuomba mpokee mbinguni ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu. E Bwana, tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana, tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mwenyezi Mungu apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana.
Twakuomba tusikie.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha wanaotumainia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, marehemu wetu apumzike kwa amani. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunakwenda kuweka ardhini Shinyanga Tinde kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba Bwana umpokee ndugu yetu John katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe ya kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba nasi hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama huko kwako mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa ibada fupi hapa nyumbani. Kwa utaratibu unaofuata, MC karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Baada ya ibada nyumbani, sasa utaratibu unaofuatia ni kuanza msafara kuelekea kanisani Roman Catholic nyuma ya hospitali Mwananyamala. Narudia tena kusema ya kwamba wale wasiojiweza wenye magari binafsi tunaweza kuwasaidia kuwapeleka pale kanisani, na tukifika pale saa 7 kamili misa yetu itaanza, na baada ya misa matangazo yatafuatia mengine, lakini mwisho kabisa itakuwa ni kutoa heshima za mwisho pale kanisani, na baada hapo msafara kuelekea Shinyanga, Tinde, Kahama.
Baba wanangu Agiende na majirani, mimi nakwenda kwa Mungu sitarudi milele. Adeni agiende na majirani,
Agiende na majirani, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi milele.
Adeni agiende na majirani, agiende wanadamu agiende kufa kwetu ni karibu, agiende tutalala kaburini. Adeni agiende watoto wangu,
Agiende watoto wangu, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi milele.
Adeni agieni rafiki zangu,
Agiende rafiki zangu, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi.
Simu yote ni Islamic nini? Simu kubwa. 075. 53.
Niagieni Mwananyamala, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi.
Nipo Boma, nampigia baba vipi kwa
Niagieni na ndugu zangu, mimi nakwenda kwa Mungu Baba,
Sasa ratiba zao ngumu, kuta ndege zinaingia sasa hivi lazima gari iwepo.
Niagieni na majirani, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi.
Tawasiliana nani namba yako?
Niagieni, niagieni. Niagieni, niagieni. Niagieni, niagieni. Niagieni, niagieni. Niagieni na Masanja, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi milele. Niagieni, niagieni. Niagieni na Onono, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, sitarudi milele.
Salamu alaikum. Baba. Siku. Ashura kasoma na mke wangu. Ngoja nikutana na Haji. Sasa yuko wapi Ashura? Morogoro.
Nao sasa 0715. Simu yote ni Islamic nini kwa hiyo? Simu kubwa. 715.
Honono katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake utawekwa ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Kwa kuomba, e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunawaombea pia wale watakaosafiri. Mwenyezi Mungu uweze kuwabariki wasafiri salama, ili waweze kumpumzisha huyu ndugu yetu John Honono, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia ulinzi wako. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Utaratibu wetu wa kutoa heshima zetu za mwisho itakuwa kama ifuatavyo. Wa kwanza watakuwa waheshimiwa masista. Naomba na wawakilishi wa Segerea, jumuiya ya Segerea tutaambatana na masista, na wale majirani wa Segerea tutaambatana na masista, na baadaye tutaanza kule mwisho kabisa au nje au mwisho. Tutakuja na mstari huu mmoja hapa pembeni, tutakuwa na kisonzo cha sadaka. Sisi Wakatoliki tunaamini kuombea marehemu. Hivyo basi, kama Mungu amekujalia, andaa sadaka yako kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu, Na utakuta unatoa heshima zako alafu utatokea mlango ule pale. Sasa hivi niwaombe vijana, nyinyi mlioko hapa wote mstari, njooni hapa mbele. Vijana njooni, msimame hapa mbele, pandeni juu mstari hapa juu hapa. Ninyi ndio vijana ambaye amewaacha, naomba muwe na imani, mtulie, muonyeshe. Shukeni kidogo, shukeni kidogo, shukeni kidogo. Tumwage baba yetu aone kwamba ameacha wanaume. Silie. Mheshimiwa Sister, masista, sista mkuu, karibuni sasa. Wakilishi jumuiya ya Segerea na majirani, karibuni. Naomba na sisi tulioko kule nje, karibuni. Kwaya naomba mtuongoze kwa nyimbo. Mwisho wafiwa. Wengine tutakuja kwa mistari. Naomba wasimamizi mtuongoze vyema huko mbele, usinyanyuke ulioko mbele hapa. Wale walioko nyuma mtuongoze taratibu, tuje kwa utaratibu.
Naomba myaweke hapo.
Tena kwa baba yetu pale vijana. Mwache kidogo mlango wake. Baba kuwa kiongozi baba yake sasa. Haya, inatosha. Karibuni watoto. Tumuone baba yetu. Tumuone baba yetu watoto. Tumuone baba yetu. Naomba mashada mje myachukue. Mashada. Tuendelee sasa kutoka nje. Tusonge wa msalaba, anza safari baba. Tembea,